Mchezo wa leo kikosi cha Simba ilikuwa ni kuwasha feni jirani na karatasi, lazima zipeperuke.
Simba?
Simba kikosi chao ni kuwasha feni jirani na karatasi, lazima zipeperuke. Kwa vile ambavyo ukiangalia mchezo nafikiri uliona Coastal Union walitazama tu kuwahi kupata goli, lakini zile tactical moments, kwa maana mahitaji ya mbinu za mchezo na ufundi, Simba walikuwa vizuri sana, bado walikuwa wanatengeneza nafasi kwa kasi. Coastal walikuwa wanaweza wakashambulia kupitia zile transition zaidi, lakini nje ya transition hawakuwa na ubora wowote wa ziada, kitu ambacho pia kilikuwa ni hatari kwao kwa sababu walikuwa sio imara sana kujilinda. Sasa ukiangalia ule uchezaji ndio nasema Simba ni kama kuwasha feni jirani na karatasi, lazima zipeperuke kwa namna ambavyo kunacheza na Coastal Union. Coastal Union walikuwa wazuri kwa transition, zinasema magepo ambayo anaacha Simba kujilinda, lakini wao wakishambulia hawezi kuzuia magepo, na utaona magoli yao yote ni kwamba yalikuwa yanatoka na movement zinazoanzia mbali. Sasa nini maana yake? Unapokuwa unashambuliwa kwa fluidity, watu wanatoka mbali kwa kucheza position, unatoka eneo moja kwenda eneo jingine, maana yake ni kwamba unakosa nidhamu kwenye eneo la mwisho kuweza kuzuia mpinzani wako namna anavyokuja. Sasa hii inatokana na eneo moja tu, ni pace ya team, pace ya Simba, kasi ya timu yenyewe, lakini pia space wa Simba. Unajua Simba inabebwa na kasi ya timu kucheza na kasi ya baadhi ya wachezaji vile wanavyocheza. Kwa hiyo unapata mseto mzuri kwa namna ambavyo timu yao imetengenezwa. Unaweza kuona mtu kama Libasse, ukiondoa team pace, lakini mwenyewe ana pace yake. Elie Mpanzu team pace, naye ana pace yake. Ukimtazama Anse Toura team pace, lakini naye ana pace yake. Kwa hiyo unapata kasi ya timu na unapata kasi za wachezaji kwenye timu, kitu ambacho kinafanya mechi yao huku kucheza nao unapata ugumu sana kujizuia, kwa sababu unaweza ukawazuia kasi ya timu yao ukashindwa kuzuia kasi ya wale wachezaji vile wanavyocheza. Sasa hiki ni kitu ambacho naona kocha Steve Barker katengeneza mseto kwenye timu yake kwa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kukupa radha za mahitaji ya mchezo. Sasa mchezo ukiwa unahitaji kasi ya mchezo, mmekosa mchezo, mnaweza kuchukua mchezo mmepata ugumu, unatumia kasi ya wachezaji kutafuta kasi ya mchezo. Kwa hiyo unaona namna ambavyo anakuwa na ile hicho kitu ambacho kinamlinda kwenye timu yake kuwa na hiyo subcoordination, kwa sababu kwenye mpira wa miguu ili ushinde mechi unahitaji ubunifu katika kushinda. Unapataje direction ya timu? Kama mpinzani wako kafinya nafasi, lazima utafute wachezaji ambao wana kasi ya kutafuta hizo nafasi. Lakini unawezaje kutumia kasi katika kipindi ambacho timu ina nafasi? Lazima uwe na wachezaji wako ambao wana kasi kwenda kwenye hizo nafasi. Ndio maana nikasema ukiwatazama ni feni kuiwasha jirani na karatasi, lazima ipeperuke. Ndio kitu ambacho kinambeba kocha Steve Barker na pengine kwenye mchezo wa leo na michezo mingi Simba.
Sawa, kiwango cha Chama kitazamaji.
Chama bakuli la jela.
Chama?
Ni bakuli la jela. Muonekano wake mbaya, lakini watu wanakula chakula wanashiba. Chama ataitwa mzee, lakini kazi anayofanya ni ya kijana, tena kijana mdogo wa miaka 13. Na ndio ambavyo nasema ni bakuli la jela, uwezo wake ambao yuko nao. Leo naona anaandika tena mchango wa goli, pasi yake. Lakini mnatazama amekuwa na consistency nzuri katika timu ya Simba. Sasa ukiangalia ubora wake ni bakuli la jela. Muonekano mbaya tu, mzee sikacheza siku nyingi, lakini mfano wake ni kwamba watu ndio wanakoshiba. Simba sasa hivi kwa asilimia kubwa mchango wao kwenye final third, Chama na mchango mkubwa kwenye kutengenezea timu nafasi na kutafutia timu nafasi na pia kutumia nafasi, kwa sababu ana magoli anafunga na magoli anatengeneza, kuna nafasi pia anatafuta nafasi na maana kutengeneza key passes, pasi za ufunguo za kuisogeza timu icheze juu, lakini si kuisogeza timu icheze juu, ndiye anayeratibu mazingira ya mashambulizi ya Simba kutoka maeneo magumu. Unajua maeneo magumu kwenye football wanasema ni deep side movement, mikimbio inayopitwa ndani. Unajua football goal inapatikana kwenye 18. Sasa mchezaji mzuri ni yule anayefanya deep side movement, anafanya mikimbio ndani. Ndani wapi? Ndani jirani na sanduku kuisogeza timu juu. Acha ile width attack ambayo tunasema wakati mwingine ni shambulizi la kutekenya nafasi. Tucheze pembeni, wakifunguka tuje. Lakini Chama analazimisha deep side movement, na ndio kitu ambacho unaona Simba wanufaika naye, na ndio hicho tunachosema au namnasibisha na bakuli la jela.
Kipa Kasai anapoteza tena clean sheet nyingine, pengine hiyo mzungumzaji.
Ni team organization ya Simba na utulivu wake golikipa Kasali. Unajua wakati mwingine wachezaji wakikosea haina maana dunia imekwisha. Kuna mechi ambayo alikosea watu walimlaumu sana, tu golikipa kiwango chetu na nini, lakini walinda mlango ama wachezaji ni binadamu, anaangalia makosa yake anarekebisha. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa golikipa Kasali, ana mabadiliko makubwa sana nafikiri baada ya kufanya makosa katika mchezo uliopita ile ya nyuma. Na sasa hivi ana utulivu sana, unaona muda mwingi anatumia kudirect. Unajua mara nyingi tumekuwa tukisema golikipa asifiwi kwa kudaka tu, golikipa anasifiwa kwa mawasiliano, golikipa anasifiwa kupanga backline, back four yake, golikipa anasifiwa kukumbusha majukumu kwa wachezaji, kwa sababu shambulizi lilikuwa linakuja, maana yake ni kwamba wapinzani wanapita kwenye nafasi na wanawapita wachezaji wako. Mlinda mlango mzuri anarudisha wachezaji kwa mawasiliano, kwa maana acoustic, kwa sauti, lakini wakati mwingine kwa alama signal, jamani fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndio mlinda mlango mzuri. Ukiona golikipa anacheza kama sniper, aongei chochote, ni golikipa mbaya, hawezi kuwa golikipa mzuri. Ndio maana wakati fulani nilikuwa nalalamika mechi moja ambayo nilimuona Masalanga yule wa Young Africans, mechi aliyofungwa ile. Masalanga alikuwa anacheza kama sniper, kimya kimya, haongei.
Sasa golikipa hasubiri kupigiwa mashuti, golikipa anazuia mashuti wakati mwingine sio kwa kuyadaka mwenyewe, kwa kupunch ama kuona anafanya catch up zake, anafanya zile smash, au wakati mwingine unamuona diving na vitu kama hivyo. Golikipa anazuia mashuti wakati mwingine kwa mawasiliano ili asipigwe, usifanye makosa. Kasali kaanza kuongea, anaongea, nafikiri ukiona mechi zake anaongea. Mimi na bahati namfuatilia sana mlinda mlango kwa namna ambavyo namtangana kwa namtazama kwa ile mbinu ya kiulinda mlango, ndio kitu ambacho kinambeba.
Nimeona wengi wanamlalamikia Selemani Mwalimu Gomez kwamba hafungi magoli. Nini kinamsibu Selemani Mwalimu?
Nadhani leo hakuwa na utulivu mzuri, ultimate composure. Selemani ni mshambuliaji mzuri, ila sio bora kwa utulivu kwenye eneo la mwisho. Anakosa ultimate composure. Acha magoli anakuwa anafunga, lakini anakosa ultimate composure. Wakati mwingine ni kosa la Selemani, sio la leo tunaoliona. Ni mazingira ya wachezaji wetu wanaandaliwa. Selemani anafunga kwa kipaji, sio kwa ujuzi. Unafahamu vizuri? Kwa hiyo unaweza kuona mtu anafunga kwa kipaji lakini sio kwa ujuzi. Maeneo mengine unajua Selemani sasa hapa anashindwa kutuonyesha ujuzi, anabaki kwenye kipaji. Kwa hiyo magoli yake mengi ni yale yanafungwa na kipaji, lakini kufunga magoli ni ujuzi. Umepokea mpira, unafahamu uko jirani na goli, huwezi kupiga kichwa cha kwenda wide, lazima upige kichwa ambacho kinakwenda bounce header. Makocha wanajua na wachezaji wanajua. Sasa eneo kama lile goli liko wazi, huwezi kupiga kichwa, unatoa. Lazima upige kichwa, unaelekeza. Sasa bahati mbaya unaona anapiga kichwa, kwa maana yake ni kwamba yale ni magoli ya kukosa ujuzi. Sasa haitokei kwa bahati mbaya, ni namna gani wachezaji wetu wanatoka kwenye training, na ndio maana mara nyingi tunaposema wachezaji waanze mafunzo sahihi wakiwa wadogo ya ushindani wa sura ya dunia, ndio huwezi kukuta makosa kama yale. Haina maana watu hawakosi magoli, lakini kuna magoli yakikosa, unajua ile ni magoli ya kukosa ujuzi. Na sio Selemani, washambuliaji wetu wengi ni kukosa ujuzi. Hata kana Dube kuna magoli mengine unagundua sio nini, anagundua Dube pale ni ujuzi. Ujuzi ule wa ushindani wa dunia. Sio ujuzi wa kucheza ligi zetu hizi, ujuzi wa ushindani wa dunia. Kwa sababu kuna magoli sisi kwetu ligi yetu yaleta asifungwe msimu mzima. Huoni goli. Ni ngumu kumkuta goli mshambuliaji kaenda kushambulia mpira katikati ya mabeki. Si hatuna washambuliaji kama hao. Mara ya mwisho nilikuwa namuona Mayele, mshambuliaji ambaye ni anataka mpira wa kichwa katikati ya mabeki. Sisi mshambuliaji anapiga mpira unayemfuata kichwani. Sio mpira upigwe pale atoke hapa kaushambulie mpira. Hatuna washambuliaji. Kuna magoli ambayo huwezi kuyaona. Sio beki, sio mshambuliaji, kwamba ni ujuzi fulani ambao tunakosa. Kwa nini? Kwa sababu magoli yetu yanapatikana katika njia za wazi. Sasa kuna mechi kuna kuwa na hiyo compact and close unit, upati nafasi. Sasa lazima mtu umfundishe kucheza kwenye pressure. Pressure ipi? Kwamba awe na ujuzi na utulivu kwa pressure. Sasa sisi mechi zenye pressure ndio Mungu wangu mtajuta. Washambuliaji wetu wote tunatukana. Mechi ambayo mnatakiwa mshinde mna alama, alafu ndio kapata nafasi. Wanakuwa wanatetema kama Mayele, wanatetema kama yule nani yule Rayvanny. Oh mama tetema, wanatetema washambuliaji wetu. Mechi na pressure wanatetema nakwambia. Kwa mfano leo umeona mechi kama hivi. Kesho sasa Yanga waende dakika 60 hawajapata goli. Nafasi yote atakayopewa Dube kwenye box afunge. Anatetema kama Rayvanny. Oh mama tetema, oh shika shika tetema. Hivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kukosa huo ujuzi. Sio kwa bahati mbaya tunasema, kwa sababu football lazima watu waandaliwe mapema na ufanisi kucheza kwenye pressure. Hawana individual skills, individual training za wachezaji kucheza kwenye pressure. Kwa anafunga kwa kipaji, sio ujuzi sana. Na ndio maana magoli yetu ile, lakini yale magoli unajua, goli mimi kafungaje? Unaona sasa mshambuliaji yuko katikati ya watu hawezi kuomba pasi. Anaogopa. Sasa nini maana yake? Ni kwamba ni kupata hiyo competent, international competent na itu ambayo inaweza kuwasaidia wachezaji wetu kutupa ushindi mzuri ambao kila mmoja atapenda.
Sawa, Kochi Zuberi Mkalaboko, nataka uniambie unaionaje hii Simba ya Steve Barker ya sasa hivi namna ilivyo?
Simba. Kucheza na Simba ni gunia la pamba kulisogeza jirani na moto. Litaungua. Kucheza na Simba ni gunia la pamba kulisogeza jirani na moto. Litaungua.
Maana gani?
Wamebadilika sana. Wanacheza vizuri sana. Kipimo pekee ambacho mimi nimewaachia Simba, kama hawatopata ubingwa, ubora huu hautowasaidia. Ubora huu wa safari hii wa Simba ni wa kutafuta ubingwa. Ubora huu ambao tunauona kwao utakuwa na tija ukileta ubingwa. Lakini nimetazama mechi hii pia, yako makosa ambayo pao kwao yananishtua pia. Kuona sina hakika sana itakuwaje. Sasa mechi hii pia walikuwa wanafanya makosa sana. Walikuwa wanafanya makosa sana. Kama ambao walifanya makosa mechi ya mwisho ya dabi. Na wao wakipoteza mpira hawana balance nzuri kurudisha kwenye himaya. Ukiwa unawashambulia wanakuexpose. Kwa nini? Mtindo wao kucheza wa Simba wana expose nafasi. Sasa kama unakutana na timu ambayo ina majibizo mazuri, ikinyang'anya inakuja, unawapata kwenye makosa. Ni kwa sababu tu wanakosa ukomavu wa wapinzani ambao wamecheza nao kama wale kosa yule. Walikuwa wanakwenda, wanawashambulia vizuri. Utulivu wanakosa.
Sasa ubora wao huu wa staili yao wanaocheza, wacheze na timu ambayo imefumba macho, lakini kwa timu ambayo pia inawafuata wana expose. Nafikiri umeona dakika za mwisho watu wanaomba mpira uishe. Mbona uishi mpira? Refa mbona malizi mpira? Ni kwamba Coast walikuwa wanakuja nini, wana expose nafasi. Sasa tafsiri yake ni kwamba na wao ukiwafuata wana expose nafasi, kama mechi ile walianza kushinda goli mbili. Kwa expose nafasi kama unavyoona leo mechi yao Yanga wakiwafuata wana expose nafasi, wanafunga. Watakutana na timu zilizosalia kwenye mechi zao wakawa wanarudi ku expose nafasi, wana shida. Na ndio maana mimi nasema ubora wao Simba, hofu yangu mimi ni ku expose nafasi. Wana expose sana nafasi. Yaani ukiwafuata wanarudi nyuma. Wana beki nzuri ikiwa inacheza, sio nzuri ikiwa inashambuliwa. Nazungumzia team organization kwa defense ya Simba sio nzuri. Team organization kwenye attack ya Simba nzuri, lakini pia ina mapungufu kwenye finishing. Kwa hiyo kuna kamzani kana, yani wana ubora ule wa kuiona timu na kupanga mashambulizi, wanaweza, lakini mechi zile ambazo zina intensity ya juu unagundua wao organization yao wanaweza kukufurahisha wakishambulia, wakakuumiza wakujilinda. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu kidogo pia vinapungua kutoka kwao. Sasa kwa michuano kama hii ya ubingwa na pressure iliyokuwepo, na namna tulivyotazama mechi ya leo, unaanza kuwa na hofu, wakicheza na Singida itakuwaje? Unawaza mechi na Singida itakuwaje? Wakikutana mechi za intensity na wenzao kama Young Africans itakuwaje? Kwa sababu wana expose. Ni bondia anayerusha ngumi haraka haraka lakini hakwepi vizuri. Yaani Simba ni kama bondia anayerusha ngumi haraka haraka, hakwepi vizuri. Anarusha ngumi vizuri tu ila sio mkwepaji. Sasa ile ya kuexpose back four yako au kuexpose alipo mlinda mlango wako ni hatari sana kwenye game wakati mwingine.
Kesho tunaenda kushuhudia mchezo wa aina gani ambapo tayari Simba wameshaonja ladha ya kwenye kilele pale juu. Mchezo utakuwa ni aina gani kwa siku ya kesho?
Kwa Young Africans.
Ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars.
Young Africans na Singida Black Stars ni uvimbe kwenye goti. Usipoutumbua utembei. Ukiutumbua unaendelea na safari. Maana yake ni kwamba Young Africans wanaitazama mechi hiyo kama uvimbe kwenye goti. Ndio mahala pekee ambako wao panaweza kuwa nafuu kuendelea na safari ama wakae chini kitako. Sasa nini ambacho nakiona kinaleta ugumu wa mechi kwa Singida? Ni kukutana na Yanga ambayo inataka kuifanya mechi hii imalizike mapema. Singida wana mabadiliko chini ya Muhibu Kano kwa sasa baada ya kufukuza wale makochi wake wale ambao benchi la ufundi la mwanzo lile ambalo hawakuwa na mwendelezo mzuri, lakini mabadiliko yao ni mazuri sana. Na ubaya au kitu kibaya zaidi ni kwamba mechi za Singida na Yanga ni ngumu. Kinachokosekanaga tu ni matokeo ya Singida mbele ya Yanga kwa ubora wa Yanga, lakini wanatoa mechi ngumu sana. Sasa mbaya ni nyakati wanazokutana. Yanga Africa nimekwambia sasa hivi ni uvimbe kwenye goti. Tuliona mechi ya mwisho ya JKT. Nilisema mimi ukiondoa nilivyoona ushindani ambao niliona, lakini kucheza na Yanga kwa kuexpose na unataka matokeo, na hasa nyakati hizi kila timu inataka matokeo, inakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini kama watakuwa na nidhamu nzuri Singida wanaweza kutoa mechi nzuri sana dhidi ya Yanga Africans. Nidhamu nzuri ya kuwashambulia kwenye nyakati, lakini kucheza nao kwa kuexpose, Yanga wana kasi nzuri sana kwenye kushambulia. Na hasa sasa hivi ambavyo namna wametengeneza mseto mzuri kwenye eneo lao la mwisho, kwa maana uwepo wa Mudathir, Duke Abuya na ninavyomuona Max pale katikati, wale ni watu ambao wananasa kama gundi. Namna ambavyo timu inakuwa na mpira, wanacheza jirani sana kumsupport Pacome, wanacheza jirani sana kumsupport Aaron Okello, na pia ukimwona yule Dube namna anavyokuwa anarudi kulinka play, kuiunganisha timu, kuitengenezea daraja kutoka chini kupandisha juu. Sasa mnapokuwa mnacheza nao pale, wale wanashambulia wakiwa wanakuwa jirani jirani sana, wanakuja wengi kwenye sanduku. Kwa hivyo kucheza nao lazima mkubali kwamba mnapokuwa mnanyang'anya mpira wenu mnaondoka haraka kwenye eneo kwenda kwao. Sasa kama mkinyang'anya pia mnaanza taratibu, tafsiri yake mechi mnakaribisha ugeni nyinyi. Maana yake ni nini? Unapokuwa unacheza na timu ambayo wachezaji wake wanacheza jirani jirani kuja eneo lako kwenye sanduku, wanakushambulia, maana kwa sababu ile position based attack, wanakuja kwenye nafasi wanakushambulia. Nyinyi mkinyang'anya mpira, ondokeni kwenye nafasi walizoziacha kwa kupiga pasi ndefu haraka. Wanasema kick and rush tactics, haraka tutoke tuondoke kwako. Hatuondoki kwa maana kwa ubaya, tuondoke kwenye space wanazoziacha, tuwe na watu wanaofukuza zile space. Sasa bahati mbaya wakati mwingine unakuta timu zetu kupata watu ambao wanafukuza nafasi zisizoonekana ni chache, kwa sababu pace inakuwa ndogo. Sasa matokeo yake mnajikuta mpira ule mmegeuka sasa. Mmegeuka sasa, banda la njiwa limezingirwa na nyuki. Kwa hiyo unaona shida ya mechi hii ya Singida na Yanga ni kama banda la njiwa linaenda kuzingirwa na nyuki. Umtoe kinda ndani. Singida na Yanga ni banda la njiwa linalozingirwa na nyuki. Huwezi kumtoa kinda ndani.
Sababu nyuki wamelizingira namna nyingi. Kwa nini? Kwa namna ambavyo nimekupa hiyo namna ambavyo nawatazama Yanga Africans vile wanavyocheza. Kwa aina ya mechi ya kesho lazima wataka banda la njiwa lizingirwe na nyuki. Watengeneze pressure sana, au Kudube atembee, kule Max atembee, hapa Alan atembee, huku Pacome atembee, hapa Muda atembee. Umeelewa vizuri? Kama ambavyo tunaona wale JKT siku ile wanacheza kama banda la njiwa lililozingirwa na nyuki. Utoe kinda ndani. Unaona tu wale si wamekufa, si wanaliwa. Kwa nini? Kwa namna ambavyo wanalazimisha kuplace. Sasa ni kitu ambacho nadhani pia kinaweza kikabadilisha kama ambavyo je hawa nani hawa Singida watatubadilisha game na kucheza.
Shukrani sana.
Asante.